Hisia zinaendelea kutolewa na wanafunzi pamoja na viongozi wa tabaka mbalimbali. Hii ni kufuatia jinsi wanafunzi wa vyuo vikuu nchini wanavyopitia hali ngumu kupokea mkopo wao wa kufadhili masomo ya vyuo vikuu kutoka katika hazina ya HELB humu nchini. Wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu wanalalama kuwa hawajaelewa jinsi mikopo ya ufadhili wa elimu unavyopeanwa, kwani wengi wao walituma maombi na hawajapokea fedha hizo.
Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino anasema kuwa wanafunzi wa vyuo vikuu wanahangaika kwa wakati huu kwa kutokuelewa jinsi mkopo wa mfuko wa HELB unavyotumika kufadhili masomo ya elimu ya vyuo vikuu.
That out of the possible 870,000 candidates who sat for their KCSE and some qualified to join universities and other colleges, only 45,000 of them can be given scholarships. What happens to the rest of the over 800,000 students in this nation? They can't fund the education, and we are being told that this scholarships is being given on the basis of neediness. Who is needy in this nation and who is not needy in this nation? What is the yardstick for measuring neediness? Suppose somebody works and is a teacher and has 5 kids or 10 kids and earns a salary. Is this person not overqualified to be categorized as needy person?
Mbunge huyu anasisitiza kuwa wanafunzi wengi wanatoka katika familia zisizojiweza na basi mfumo uliopo kwa wakati huu huenda ukasababisha wengi wa wanafunzi hao kukosa kujiendeleza kimasomo.
The Minister for Education saying that all the students had to be absorbed first before asking for fees, because literally there was nobody capable of being admitted to these universities by virtue that they didn't have money. There was a crisis in all these universities because for even a student to leave their village coming to Nairobi, you need transport. And that is where HELB was playing a critical role, because part of HELB was used for paying tuition, part of HELB was used for paying accommodation that the students could not get now.
Aidha, mbunge wa Embakasi Mashariki anasema kuwa Rais William Ruto ni miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu walionufaika na mfuko wa HELB kujiendeleza kimasomo.
That the President of the Republic of Kenya is a beneficiary of education, and for that matter, free education in this nation, way from primary school all the way to the university level. Were it not for education, the president would have not come to Nairobi. Were it not for education, the president would have not gone to Chiromo to study botany or the study of trees. Were it not for education, the president would have not graduated, and were it not for education, the president would have not been the president.
Wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka katika eneo bunge la Matungu wakitoa wito kwa serikali kuu kurejelea mfumo wa hapo awali wa kufadhili masomo ya vyuo vikuu nchini na fedha za mfuko wa HELB.
To manage on the issue of HELB. Some of us we are really suffering. When it comes to upkeep, you get that the money that you are being allocated is not the money that we were usually being allocated for. Like imagine first years right now, someone has come from home, their background, some of them they are coming from humble background, they have depended on this HELB. But together the first years, the HELB has issued out that they're going to fund only the continuing student first, of which is no good.
The government to go to the old model of funding simply because the old model of funding, it was equal to every student. Unlike right now, we don't know how the criteria to allocate on the allocation of the bursary. How do we prove that this student probably is needy? Maybe the parents died some years back while they were wealth. How do you determine the diminishing factor of a parent who died long time ago, and the students maybe at the moment the finances are not there?
It's about the HELB. Most of the people are lamenting about the issues to do with the HELB. You can see some of the people, they are being given batches. And if you compare the older model, the funds were distributed at the equal measure and at the same time. Like right now, the first years are lamenting. They don't know where they should register for tuition fees. They don't know where they should get even the upkeep fees. And I will wish that the government works on the same to the effect that is needed.
Ni hisia na maoni mseto yanayoendelea kutolewa na viongozi wa kisiasa na wanafunzi wa vyuo vikuu humu nchini kufuatia mfumo mpya wa kufadhili elimu ya vyuo vikuu nchini uliotangazwa na Rais William Ruto.
Emmanuel Kilongi, Runinga ya Magharibi, majengo ya Bunge la Kitaifa, Nairobi.